Kumisi sana.
Nimekumisi sana mpenzi wangu. Vipi nyumbani kwema?
Kwema kabisa. Sahi, umekuja je nioe ama umekuja vipi?
Nikwambie kitu pengine. Kwa kweli mimi nakuja kukuoa. Sawa. Ondoa shaka. Mimi ndio mume wako. Sawa.
Sawa kabisa. Sasa utakuja lini kwetu ujajulikana?
Kwa kweli mimi niko tayari mpaka leo. Kwa sababu gani nikwambie hivyo? Nakupenda sana mpenzi wangu.
Kweli?
Kweli.
Ndio maana nakupendea hivyo.
Na kwani nikuulize, hivi unafikiria nini kuhusu maisha yangu?
Nafikiria vitu vingi sana.
Kama nini?
Kama vile tuishi pamoja, tuzae watoto.
Nikuulize kitu kingine. Hivi unafikiria nini?
Nafikiria sana
Kama nini?
kama
Mbona nakupenda hivyo mpenzi wangu?
Je, umechelewa? Umechelewa mno. Sikuwa na sababu. Nilifikiri yameshafika mwisho. Sina makosa.
Hongereni. Naona mapenzi yenu ya dhati. Ikiwa Purity aliweza kutoa mimba yangu na leo ameamua kukuzalia, hiyo ni ina maana halisi kabisa nyinyi wawili mmependana. Tena mmependana kwa dhati sana.
Kumbuka, nilikuwa mwanafunzi. Tena nisingeweza kulea mimba.
Sawa. Rashid, nisamehe mimi kaka kwa kukuita mbwa. Nimeamini mimi ndio mbwa. Tena mbwa anastahili kuyalinda mapenzi yenu muda wote ule. Purity, hongera sana kwa hatua uliochukua. Ila amini kwamba hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Acha nikatimize kilichoshindikana kutimia.
J, J, J.